Na pia usitoke hapa kwenda popote, aidha kukimbia au kwenda kujificha. Nitakufata popote na nitakuua. Sasa nakuamuru, vaa hiyo shanga haraka, fanya haraka. Wewe mwanamke, nimekupa dawa umeze, alafu wewe unakuja kujitapisha hapa eh? Unajua hiyo dawa ina umuhimu gani? Unajua hiyo dawa ina umuhimu gani? Hiyo dawa ina umuhimu mkubwa sana kwa ajili ya kumlinda mtoto aliyepo tumboni ili akizaliwa asipate matatizo. Sasa wewe unakuja kujitapisha hapa, kujifanya umeshindwa kuimeza. Na kuamuru, hiyo dawa ni lazima uimeze.
Mume wangu, mbona unanifanyia hivyo lakini? Yaani umekuwa mkatili ghafla tu. Unafikia sija kunipa huu uchawi. Ni bora hata ingekuwa dawa, ningejilazimisha ningemeza, lakini unanipa huu uchawi. Uingie tumboni kwangu hivi kweli?
Wewe mwanamke, kuwa na adabu. Sasa hivi tumeingia kwenye mkataba tangia muda mrefu. Inatakiwa unisikilize mimi kile ninachokitaka. Au umesahau? Sasa nataka umeze hiyo dawa. Tena utaimeza bila kutumia kinywaji chochote. Si umeshindwa kuimeza kwa kutumia maji? Sasa utaimeza kavu kavu. Meza hiyo dawa. Fanya haraka, meza. Hivi wewe unatafuta nini nyumbani kwako? Mbona mimi siji kwako? Unanifatafata tu eh? Na kukataa lakini unanifuata. Au umekuja kumwangalia mke wako? Maana siku ile ulijifanya zungumza kwa mafumbo ukidhani mimi siwezi kuwaelewa, lakini niliwaelewa vizuri. Nakupa onyo. Kwenye mazungumzo yetu ya leo, usije ukadiriki kutaja jina la mke wangu au kumzungumzia kwa vyovyote vile, iwe kwa uzuri au kwa ubaya. I say, ukifanya hivyo, ukimzungumzia mke wangu, nitakuchakaza vibaya sana. Ongea shida yako, alafu ondoke kwangu.
Sele, siku zote kwenye msiba wa fukara hauwezi ukasikia watu wanamzungumzia kwa mazuri, isipokuwa watamzungumzia kwa mabaya yake. Ila akifariki tajiri, utasikia minong'ono, alikuwa na roho nzuri kweli, mkarimu na alikuwa anasaidia watu.
Nimekuletea mzigo wako, maana pale kwangu ulipo uhifadhi sio sehemu sahihi. Shika. Shika bwana, unanishangaa nini? Namalizia kwa kusema kwamba kwa siku ya leo nimesamehe. Yaani nahesabu hili ndio kosa lako la kwanza. Yale makosa yako yote ya nyuma kama ulishawahi kunifanyia, nimefuta. Tumeanza upya. Ukiendelea kunifuata na kunifanyia makosa zaidi, basi uvumilivu utanishinda. Baada ya hapo nitakuadhibu. Na kitu kingine utajua kwamba machozi ya samaki yanapatikana. Shwari wewe.
Cha usiku, iko kitu unachokifanya kitakuja kukugharimu. Kwani mimi nimekukosea nini? Mwaga wa mchanga chini. Nisikilize. Tilipo nyingine ukirudia, sitokusamehe, tutaonana wabaya. Kwa sababu ulikuwa unanifuatilia sana, lakini nikafanya kama sikuoni. Kwa hiyo kuwa makini.
Wewe unajua mimi sio mtoto, sio, unanielewa? Yaani tumekutana njiani, upo vizuri mzima kabisa na tumeongea vizuri. Umesema unaenda sehemu nyingine, mimi nirudi nyumbani. Umejifanya kukimbia huko mbio mbio, urudi hapa uanze kuniigizia tena. Unajua mimi unanichanganya. Wewe unajua katika maisha yangu mimi sipendi mtu mnafiki. Sipendi mtu muongo. Sijui unanielewa? Au mdada mchawi wewe. Kuna kitu nakitaka katika familia yetu. Na hizo tabia zako ukiendelea nazo, na kuhakikishia hapa nyumbani kwetu utaondoka. Nini? Ongea kama tulivyokutana njiani. Au unapenda kuwa hivyo? Wewe jifanyishe hivyo hivyo na utabaki kuwa hivyo hivyo.
Nafikiri tumeelewana. Kafanye kazi yangu kama nilivyokuagiza, na ukienda kinyume unajua kitu gani ambacho kitatokea. Kwa hiyo nenda moja kwa moja hadi eneo la tukio, fanya kazi yako vizuri. Ukishamaliza rudi uje, unaweza kuondoka.
Mume wangu, sijui hata kwa nini unanifanyia hivi. Yaani unavyofanya kama vile umelazimishwa kunioa mimi, kumbe umetaka mwenyewe kwa matakwa yako mwenyewe. Sasa umefika stage mpaka unataka niende kwa mwanaume mwingine akauone huu mwili wangu, yaani unavyoniona wewe na yeye aende akanione hivyo hivyo, eh? Haya, sawa. Hivi nafika pale naweza kumwambia eti mimi nakupenda, sijui nataka. Kwa nini? Nitawezaje kufanya hivyo? Hata kwa maisha tu yenyewe ya kawaida, mwanamke kumtongoza mwanaume ni ngumu sana. Kwa nini unataka kunizalilisha kiasi hicho? Kwa nini? Kwa nini lakini?
Wewe mwanamke wewe, hivi umesahau sheria na kanuni ambazo tumejiwekea? Je, ni mimi nakuagiza ukafanye kazi, unaanza kuniletea ujuaji? Kati yangu mimi na wewe, ni nani anayetakiwa kutoa sauti na ni nani anayetakiwa kupokea? Naona wewe mwanamke unaendelea kunizoea. Nisipofanya jambo kwa ajili yako, tutafikishana pabaya. Sasa ngoja nikushikisha adabu ili ujue kwamba mimi nikizungumza nimemaanisha. Vipi? Unaenda kufanya kazi niliyokuambia au niendelee kuongeza dozi ili upate akili?
Basi nitaenda kufanya hiyo kazi kwa sababu maisha yangu yana umuhimu kuliko kitu chochote kile.
Pumbavu. Imekuwaje nimemkosa huyo mjinga? Au naye ana nguvu kama za mjomba wake? Hapana, kaotea tu. Ila acha niachane naye. Ipo siku tu nitamnasa.
Kisauti, kama nilivyokuambia, yaani kwa sasa mimi na mume wangu hatuna maelewano. Kila siku magomvi, kila siku mambo yanabadilika. Kiukweli nashindwa hata kuvumilia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuomba msaada. Naomba unisaidie nijihifadhi hapa kwako kwa muda wa wiki 2 tu. Baada ya hapo akili yangu itakuwa imekaa vizuri na nitaondoka, nitaenda nyumbani. Tafadhali nakuomba, nahitaji msaada wako kwa sasa.
Cheupe, mimi sio mpumbavu wala mjinga kama unavyofikiria. Nafahamu fika ujio wako kwamba umefuata nini hapa. Hivyo basi, nenda kamwambie mumeo wamenishtukia au nimekushtukia. Nisikilize kwa makini. Leo umenikuta sina hasira kabisa na sihitaji ugomvi na mtu yoyote yule.
Ila kwa kuwa mumeo anaendelea kunichokonoa, ananifuatafuata, naamini nitafika mahali ustahamilivu utanishinda na mimi nitamwadhibu. Nataka nikusaidie jambo moja kuhusiana na vitu alivyokuagiza. Samekuagiza nywele za sehemu za siri za kwangu mimi pamoja na mate na vitu vingine vyote, mimi nitakupatia. Cha msingi sasa, nisubirie niingie ndani nikuandalie, kisha nikupatie umpelekee.